Kwa majina naitwa Laurent Mswani, mratibu wa urasimishaji mkoa wa Dar es Salaam. Kwa upande wa urasimishaji, urasimishaji ni zoezi la kimipango miji ambayo linafanyika kwenye maeneo ambayo yameendelezwa makazi kiholela, maana yake hawajafuata taratibu za kimipango miji. Kwa mkoa wa Dar es Salaam hii ni changamoto kubwa sana, na ndio maana serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ikatoa fursa kwa kushirikiana na makampuni binafsi ili yaweze kushirikiana na wananchi kurasimisha makazi yao na viwanja vyao hivi viingie katika mfumo rasmi ambao katika utaratibu uliopangika vizuri. Lakini pia sio tu kwamba kupanga tu maeneo yao yakae kwenye utaratibu mzuri, lakini pia kuhakikisha kwamba usalama wa miliki ya viwanja vyao unaimarika, kwa sababu kiwanja ambacho hakijapangwa na kupimwa usalama wake wa miliki unakuwa una mgagasiko kidogo, lakini kiwanja kikishapimwa kimerasimika, manake mwananchi anakuwa na hati miliki ambayo inaonyesha umiliki wake halali, na pia anapata fursa mbalimbali za kuweza kutumia rasilimali yake kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam na waasa wananchi wote ambao wameendeleza maeneo yao katika kiholela, ambayo sasa zoezi la urasimishaji linafanyika, waweze kuitumia hii fursa vizuri, viwanja vyao, maeneo yao waweze kurasimishwa ili mwisho wa siku waweze kuimarisha miliki zao. Lakini lingine itawasaidia sana katika utatuzi wa migogoro, kwa sababu kiwanja chako kikishapimwa vizuri kinakuepusha na migogoro mbalimbali kati ya jirani na jirani na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa salama katika makazi yako, lakini pia urasimishaji unasaidia pia katika kuboresha miundombinu mbalimbali katika mitaa yetu. Kwa kuwa mitaa inayofanyiwa urasimishaji iliyoendelezwa kiholela, unakuta hata ufikikaji wa viwanja ni changamoto, kwa mfano barabara. Kwa hiyo kwa kupitia zoezi la urasimishaji, wananchi wanapata fursa ya kupanga pamoja na kupima, kushirikiana na wataalamu kuhakikisha pia hata miundombinu ya barabara inaboreshwa, makazi yao na viwanja vyao vinafikika vizuri. Na kutokana na hiyo hata thamani ya ardhi pia inaongezeka, kwa sababu kiwanja ambacho hakifikiki kwa barabara na kiwanja ambacho kinafikika kwa barabara vizuri na kimepangwa na kupimwa, thamani yake inakuwa kubwa zaidi. Lakini sio hivyo tu, pia serikali imeendelea kuweka jitihada mbalimbali ili kuweza kukwamua hili tatizo na hatimaye mkoa mzima na mitaa yote ambayo mkoa wa Dar es Salaam inafanyiwa urasimishaji iweze viwanja vyote viweze kukamilika kupangwa na kupimwa. Kupitia hili Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi imetuletea mradi maalum wa uboreshaji wa usalama wa miliki, Land Tenure Improvement Program. Mradi huu una lengo la kuja kukwamua urasimishaji ambao katika mitaa mbalimbali pia ulikuwa unasuasua kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kupitia huu mradi wananchi watapata fursa ya kukamilishiwa upangaji, upimaji na hatimaye kupata fursa ya kumilikishwa viwanja vyao na kupata hati miliki na kuwa katika hali ya usalama wa miliki wa maeneo yao. Kwa hiyo jambo kubwa ambayo tunawaomba pia wananchi na kamati za urasimishaji ambao kwa sasa tuko kwenye mkakati wa kupita mtaa kwa mtaa kutoa elimu, kuimarisha elimu ya zile kamati ni jinsi gani tunaenda kukwamua urasimishaji katika mitaa yao na nini wanatakiwa kuwajibika kwa upande wa kamati na wananchi, ili tuweze kwa pamoja kushirikiana na kulimaliza tatizo la urasimishaji katika mkoa wa Dar es Salaam, na hatimaye kila mwananchi akapata hati miliki na pia kila mwananchi akapata fursa pia ya kuchangia pato la taifa kupitia kodi ya pango la ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.